Bana, leo katika yale ambayo yanajiri katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, basi leo nimeweza kuwaleteni hii hapa kali na mpya ambapo star Kajala Masanja ameweza kupiga goti na kumuomba msamaha P Funk Majani ambaye aliwahi kuwa naye katika mahusiano na kubahatika kupata mtoto mmoja. Haya yote yametokea baada ya wawili hawa kukutanishwa na mtoto wao ambaye ni Kajala ambaye hivi sasa yupo katika mahusiano na msanii Marioo, na hivi karibuni wameweza kufanya ile baby shower kwa ajili ya kumkaribisha mtoto wao ambaye soon bibie Paula atajifungua. Baadhi ya maneno ambayo mama huyu ameweza kusema ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea na havikuwa anavipenda kama baba, na mimi nilikuwa najua kabisa kuna vitu nilikuwa navikosea, kwa hiyo ilinibidi kuomba radhi kama mama, ili mradi kila kitu kiwe sawa kwa binti yetu. Aidha, kando na kuomba msamaha kwa mzazi mwenzie, Kajala alimhongera mke mpya aliyekuwa mumewe kwa kuwa daraja la mapatano baina yake na P Funk. Tunashukuru kwa uwepo wao na Paul. Nisamee kama nimekukosea kwa vitu vyovyote vile, hata wewe ni baba mwema na nakupenda, Kajala alisema na kumkumbatia. Kajala Masanja, mama yake Paula ambaye ameolewa na msanii Marioo, hatimaye ameamua kuzika tofauti zake na baba bintie ili kufanya kuwa rahisi maisha ya bintie hapo bilini. Kajala na P Funk Majani ambaye ni baba wa kumzaa Paula wamekuwa katika mzozo wa muda mrefu. Producer huyo wa zamani akimtuhumu Kajala kwa kila akidai ni kumlea bintie katika misingi mibaya ya kimaisha. Wakati wa hafla ya kumpongeza Paula Zawadi kabla ya kujifungua, wazazi wake wote walihudhuria na Kajala alithibitisha kuwa hawakuwa katika maelewano mazuri kwa muda na kwamba walikuwa wamepigana block kila mahali katika mitandao ya kijamii pamoja na kwenye simu. Kajala aliendelea kwa kusema kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea na havikuwa navipenda kama baba, na mimi nilikuwa najua kabisa kuwa navikosea, kwa hiyo ilinibidi kuomba radhi kama mama ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Ameweza kuzungumza hivyo mwanadada huyo Kajala Masanja. Anaendelea tena kwa kusema kuna vitu nilikuwa navizingua, yeye anakasirika na Paula anajua kabisa hapa baba amekasirika, kwa hiyo anaamua kumtafuta, lakini sisi kimbilio letu lilikuwa ni Samira mke wa P Funk, wako miaka mingi na wana watoto watatu. Sisi tunampenda kwa sababu mimi na Paula, mimi na Paul P Funk Majani tumeblokiana kila mahali. Kwa ufupi huwa hatuongei, lakini nikiona kuna kitu kimefika shingoni tunahitaji msaada wa Paula, nitamtafuta Samira na kumwelezea, yeye atanifikishia ujumbe kwa kila kitu kinakuwa sawa. Kajala alimiminia sifa mkewe wa baba binti yake. Kajala akimalizia akimsifia P Funk Majani na kusema kwamba yeye ni baba wa bintie, huku akimkumbatia na kumtaka kumsamehe kwa sekeseke zote ambazo zimetokea baina yao.